Milima ya jangwani ilisimama kwa fahari mbali, vilele vyake vya miamba vikimetameta nyekundu chini ya jua linalochomoza. Utulivu mtulivu ulifunika kambi ya Waisraeli. Moshi mwembamba ulipaa kutoka kwa miale ya moto ya asubuhi, ukipinda juu kama utepe laini dhidi ya anga la samawati. Ngamia waliguna waliposimama, wakitikisa mchanga kutoka kwa ngozi zao, na sauti za kondoo ziliendelea kusikika kwa mbali bondeni. Katikati ya kambi, mstari mrefu wa watu ulikuwa tayari umeundwa. Wengine walitegemea fimbo zao, wengine walibeba vikapu, na wengine walisimama tu wakiwa na nyuso zilizochoka. Walikuwa wakimsubiri mtu mmoja, Musa. Kuanzia alfajiri hadi usiku, Musa alikaa na kusikiliza. Watu walikuja mmoja baada ya mwingine wakieleza matatizo yao. "Jirani yangu amehamisha mpaka wa hema letu," mmoja alisema. "Ndugu yangu na mimi tunagombania mbuzi," mwingine akasema. Na wengine walikuja na maswali mazito zaidi. "Bwana anataka tufanye nini?" Musa alimpa kila mtu umakini wake wote. Aliomba, alisikiliza na akahukumu kwa haki. Sauti yake ilikuwa na uvumilivu. Moyo wake ulikuwa mwema. Lakini jua lilipopanda juu na vivuli vikawa vifupi, mabega yake yalianza kulegea na nguvu zake kuisha. Hata hivyo, watu waliendelea kuja. Mbali kidogo, msafara mdogo ulionekana ukikaribia, ukisogea polepole jangwani. Ngamia walibeba mizigo, na mbele kabisa alipanda mzee mwenye macho yenye hekima na ndevu ndefu nyeupe. Huyo alikuwa Yethro, mkwewe Musa. Pamoja naye walikuwepo Sipora, mke wa Musa, na wana wao wawili, Gershom na Eliezeri. Habari zilipomfikia Musa, alisimama haraka na kukimbia nje ya kambi. Macho yake yalimetameta kwa furaha alipoinama mbele ya Yethro. Kisha akamkumbatia kwa nguvu. Alibusu mikono ya mke wake na kuwapakata watoto wake, akiwakumbatia kwa mapenzi. Kicheko kilijaa angani familia ilipoungana tena, na watu wa Israeli waliangalia kwa furaha. Usiku huo, moto uliteketea kwa mwanga mbele ya hema la Musa. Alikaa na Yethro na kumweleza kila kitu ambacho Mungu alikuwa amefanya, jinsi Bwana alivyoipiga Misri kwa mapigo makuu, jinsi bahari ilivyogawanyika mara mbili, jinsi mkate ulivyonyesha kutoka mbinguni na maji yakatoka mwambani. Yethro alisikiliza kwa mshangao, macho yake yakiwa makubwa, moyo wake ukiguswa. "Na ahimidiwe Bwana," Yethro akatangaza, akiinua sauti yake kuelekea nyota. "Amewakomboa watu wake kwa nguvu na rehema. Sasa najua kuwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote." Asubuhi iliyofuata, Yethro alimfuata Musa kuona kazi yake ya kila siku. Tangu kuchomoza kwa jua, watu walikuja na migogoro yao, maswali yao, hofu zao. Mstari ulikuwa mrefu na ukasonga polepole. Yethro alimwangalia Musa akisikiliza kwa uvumilivu, saa baada ya saa, uso wake ukichoka, mgongo wake ukipinda kwa uchovu. Jioni ilipofika, baada ya mwombaji wa mwisho kuondoka, Musa hakuweza tena kusimama. Yethro akaweka mkono mpole begani mwake. "Mwanangu," akasema taratibu, "unachokifanya si chema." Musa akamtazama kwa mshangao. "Si chema? Lakini lazima niwahukumu watu. Wanakuja kwangu kusikia mapenzi ya Mungu." Yethro akatikisa kichwa. "Ndiyo, na ni sawa kwamba uwafundishe, lakini kazi hii ni nzito mno kwako peke yako. Utachoka kabisa, na watu watakata tamaa wakikusubiri. Huwezi kubeba mzigo huu peke yako." Musa akavuta pumzi ndefu. Alijua Yethro alisema kweli, lakini hakujua njia nyingine. "Basi nifanye nini?" Aliuliza kimya kimya. Macho ya Yethro yalimeta kwa hekima. "Wafundishe watu sheria za Mungu. Waonyeshe njia ya kweli. Lakini chagua watu wenye uwezo, waaminifu, wanaomcha Mungu na wanaochukia uovu. Waweke kuwa viongozi juu ya maelfu, mamia, hamsini na makumi. Waache washughulikie mambo madogo. Mambo makubwa tu yaletewe kwako. Kwa njia hii, mzigo wako utagawanyika na watu watapata amani." Musa alikaa kimya, mwanga wa moto uking'aa usoni mwake aliyejaa mawazo. Taratibu, midomo yake ilipinda kwa tabasamu. Hii ni hekima," Musa akanong'ona. "Hii ni njema." Siku iliyofuata, Musa aliwaita watu wote pamoja. Aliwaeleza mpango huo, nao wakafurahi. Kisha alichagua kwa makini viongozi, wanaume waliotambulika kwa uaminifu, hekima na kumcha Mungu. Wengine waliwekwa juu ya familia 10, wengine juu ya 50, wengine juu ya mamia na maelfu. Kuanzia siku hiyo, haki ililetwa haraka katika kambi. Familia hazikulazimika tena kusubiri kwa muda mrefu. Migogoro ilitatuliwa kwa haki na haraka. Watu walihisi kutunzwa na Musa alihisi nafuu. Aliweza sasa kujitolea kwa maombi, kufundisha na kusikiliza sauti ya Mungu bila kuzidiwa na mambo madogo. Jioni ilipowadia, kambi ilipotulia, Musa alitembea kando ya Yethro chini ya anga lililojaa nyota. Upepo wa jangwani ulikuwa baridi na ukimya uliwafunika kama blanketi. "Asante," Musa akasema, sauti yake ikiwa ya chini. "Shauri lako limeondoa mzigo mzito kutoka kwangu." Yethro akatabasamu kwa upole. "Ni hekima ya Mungu, si yangu. Kumbuka, Musa, Mungu hakukusudia uhubebe mzigo wote peke yako. Anatupa sisi kwa sisi, ili mzigo ugawanywe." Musa akainua macho yake mbinguni, ambapo nyota zisizo na idadi ziliangaza kama vito. Alikumbuka ahadi ambayo Mungu alikuwa amesema zamani, "Nitakuwa pamoja nawe." Naye alijua ni kweli. Mungu alikuwa pamoja naye katika mapigo, katika bahari, jangwani na hata katika ushauri wenye hekima wa mkwewe.
Asubuhi ilipofika, Yethro akawabariki Musa na watu. Kisha akarudi katika nchi yake, akiacha zawadi yenye thamani kuliko dhahabu, zawadi ya hekima. Kuanzia siku hiyo, Musa hakubeba tena uzito wa uongozi peke yake. Watu wa Israeli walitembea kwa mpangilio bora zaidi, amani na tumaini, wakiwa tayari kuendelea na safari yao hatua kwa hatua kuelekea nchi ambayo Mungu alikuwa ameahidi. Na watoto, Musa alijifunza kuwa hakuviwa kufanya kila kitu peke yake. Mungu alimpa wasaidizi. Na kumbukeni, Mungu anawapa ninyi pia msaada kupitia watu wanaowapenda. Ninyi si peke yenu kamwe.
Laleni salama usiku huu, mkiwa chini ya utunzaji wa Mungu.